لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na kitabu hiki Maarijul Qabul bisharhi Sulam al-Wusul ila ilmi al-usul fi at-tauhid. Yaqulu al-allama Hafidh ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala: wa nahnu nushhidu Allah ta'ala wa hamalata arshihi وجميع ملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه أننا نثبت لربنا عزوجل ما أثبته لنفسه في كتابه وأثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم وأجمع عليه أهل السنة والجماعة سلفا وخلفا مما ذكرنا. يقول هذا العالم رحمه الله تعالى: sisi tunamshuhudiza Allah mtukufu na malaika wenye kubeba arshi yake, pia malaika wote na anbiya wake wa rusulahu, na mitume wake na viumbe vyake vyote. Tunawathibitishia kwamba sisi tunamthibitishia Mola wetu Azza wa Jalla kila sifa ambayo ameithibitishia nafsi yake katika kitabu chake, wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na sifa ambayo amemthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na wakawafikiana juu yake ahlus sunna wal jamaa salafan wa khalafa, wale wa mwanzo waliotangulia na hawa waliokuja nyuma, mimman dhakarna, katika tuliowataja, wa man lam nadhkur, na ambao hatukuwataja, tunathibitisha min anna rabbana wa ilahana fawqa samawatihi ala arshihi bainun min khalqihi, kwamba Mola wetu yuko juu ya mbingu saba, juu ya arshi yake, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Sisi tunathibitisha haya kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia hilo, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia amemthibitishia kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, na Ahlus Sunna wal Jamaa wamewafikiana jambo hilo salafan wa khalafa. Wa huwa ya'lamu ma hum alayhi la yakhfa alayhi minhum khafiya, na Allah anajua yale walionayo watu, halijifichi kwake lenye kujificha. Wastiwaahu ala arshihi, pia Allah anajua kulingana sawa kwake juu ya arshi yake, kama akhbara, kama alivyoelezea. Wa ala alwajhi alladhi anahu wa aradahu, na kwa njia hiyo hiyo ambayo ameikusudia na kuitaka, kama yaliqu bijalali rabbina wa adhamatihi, kama inavyofanana na utukufu wa Mola wetu na ukubwa wake. La tatakallaf lidhalika ta'wilan wala takyifan, usijikalifishe kwa sifa hiyo kuifanyia ta'wil wala kuifanyia namna fulani. Bal naqulu amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah, wa amanna birasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bal tunasema tumemwamini Allah na yaliyokuja kutoka kwa Allah kwa muradi huo aliokusudia Allah. Wa amanna birasulillah, na tumemwamini mtume wa Allah. Wa bima jaa an rasulillah, Pia tunaamini yaliyokuja kutoka na mtume wa Allah ala muradi rasulillah, kwa muradi huo aliokusudia Allah, rasulillah, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala natlubu imaman ghaira alkitabi, hatumtaki imamu yoyote isipokuwa Qur'ani na hadithi. Wala natlubu imaman ghaira alkitabi wassunna wala natakhattahuma ila ghairihima, wala hatupetuki Qur'ani na Sunna tukenda katika vitu vingine. Wala natajawazu ma jaa fihima, hatuepetuki yaliyokuja katika Qur'ani na hadithi, hatuyapetuki yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Fanantiqu bima nataqa bihi wa naskutu amma sakata anhu, sisi tunayasema yale yaliyosemwa na Qur'ani na Sunna na tunayanyamazia yaliyonyamaziwa na Qur'ani na Sunna. Wanasiru sirahuma haithu sara, tunafuata mrengo wao Qur'ani na Sunna popote unapoelekea. Wanaqifu mahuma haithu waqafa, na tunasangaa na kusimama pamoja na Qur'an na Sunna popote itakaposimama na kusangaa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kila lililokuja katika Qur'ani, kila sifa iliyotajwa na Allah katika kitabu chake Qur'ani, au mtume alivyoisifia sifa hiyo akamsifia Allah, sisi tunaithibitisha. Hatuendi kinyume na Qur'ani na Sunna, hatukiuki Qur'ani na Sunna tukafuata maneno ya watu wengine tukawacha maneno ya Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ma'a dha muttali'un ilayhim ya'lamuhu muhaiminun alayhim wa dhikruhu lilqurbi walma'iyya lam yanfi lil'uluwi walfawqiyya fa innahu al-'aliyyu fi dunuwihi wa huwa al-qaribu jalla fi 'uluwihi. Wa ma'a dha, pamoja na hilo la kusifika Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko juu, ni mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Wa ma'adha muttali'un ilayhimu, Allah subhanahu wa ta'ala anawajua viumbe vyake. Muttali'un alayhimu ilayhimu biilmihi, Allah subhanahu wa ta'ala anawajua wao biilmihi, kwa ujuzi wake. Muhaiminun alayhimu, mwenye kuwatawala. Wa dhikruhu lilqurbi walma'iyya lam yanfi liluluwi walfawqiyya, kutajwa kwake ukaribu na upamoja na viumbe vyake, hilo halikanushi kwamba Allah yuko juu. Wa dhikruhu lilqurbi walma'iyya lam yanfi liluluwi walfawqiyya, kutajwa kwake Allah kwamba yuko karibu na viumbe vyake, yuko pamoja na viumbe vyake, hilo halipingi, halikanushi ujuu wa Allah. Fa innahu al-aliyyu fi dunuwihi wa huwa al-qaribu jalla fi uluwihi, kwani yeye yuko juu pamoja na ukaribu wake na viumbe vyake. Wa huwa al-qaribu, na yeye yuko karibu, jalla fi uluwihi, ametukuka Allah pamoja na ujuu wake. Qawluhu wa ma'a dha ay littisafi bil uluwi walistiwai ala al-arshi walmubayanati minhu li khalqihi tabaraka wa ta'ala fahuwa muttali'un subhanahu wa ta'ala ilayhimu. Pamoja na hilo la kusifika Allah kwamba yuko juu, pamoja na kulingana sawa juu ya arshi na kupambanukana na viumbe vyake tabaraka wa taala, fahuwa muttali'un subhanahu wa ta'ala ilayhimu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaona viumbe vyake, mwenye kuwajua. Alwau lilishba, yaqul ilayhimu, ile wao pale ni ya ishba, kushibiza, ni katika mizani za shairi.
Ya biilmihi, kwa ujuzi wake, almuhiti bijamii almalumat, ujuzi wake uliozungukia vitu vyote vinavyojulikana. La takhfa alayhi minhum khafiya, halijifichi lolote kwake Allah subhanahu wa ta'ala linalotokana na viumbe vyake, kila kitu anakijua. Kama jamaa tabaraka wa ta'ala baina dhalik fi qawlihi azza wa jalla arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake yeye vilivyo mbinguni na vilivyo katika ardhi. Wa ma bainahuma, na vilivyo baina ya mbingu na ardhi. Wa ma tahta thara, na vilivyo chini ya ardhi. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ukidhihirisha maneno Allah anajua ya siri na yaliyojificha. Fajamaa ta'ala baina istiwaihi ala arshihi wa baina ilmihi sirra wa akhfa. Allah katika aya hii amekusanya baina ya kulingana sawa kwake juu ya arshi yake na baina ya kwamba anajua siri na kila linalojificha sana yeye anajua, pamoja na kwamba istawa ala arshihi. Wakadhalika jamaa azza wa jalla bainahuma fi qawlihi ta'ala huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndiye wa mwanzo, yeye ndiye wa mwisho, yeye ndiye adh-dhahir, yeye ndiye al-batin, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Qala wa huwa al-awwalu falaysa qablahu shay'un wal-akhiru falaysa ba'dahu shay' wadh-dhahiru falaysa fawqahu shay' wal-batinu falaysa dunahu shay. Allah ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yake kitu chochote. Wa huwa al-awwalu falaysa qablahu shay'un, yeye Allah ndiye wa mwanzo na hakuna kabla yake kitu chochote, hakukuwa na chochote kabla yake, yeye ndiye wa mwanzo. Wal akhiru falaysa ba'dahu shay, yeye ndiye wa mwisho, hakuna baada yake kitu chochote. Wa huwa adh-dhahiru falaysa fawqahu shay, hakuna zaidi yake kitu chochote. Wa huwa al-batinu falaysa dunahu shay'un, yeye ndiye al-batin, hakuna chini yake kitu chochote. Hakadha fassarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Abi Huraira inda Muslim. Wakadhalika jamaa ta'ala bainahuma fi al-ayati allati taliha, vile vile Allah tabaraka wa taala amekusanya baina ya sifa mbili hizo, ujuu wake na kwamba anajua kila kitu katika viumbe vyake. Amekusanya pia katika aya inayofuatia hiyo, faqala jalla wa azza huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Anajua kinachoingia katika ardhi na kinachotoka katika ardhi. Wama yanzilu minas sama, na anajua kinachoshuka kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na kinachopanda mbinguni. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah ni mwenye kuona hayo mnaoyafanya. Wakadhalika jamaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina hadhaini al-ma'nayaini fi hadithi al-aw'al. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusanya baina ya hayo mambo mawili, maana hizo mbili, Katika hadithi al-Aw'al, idh yaqul wallahu fawqa al-arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, Allah yuko juu ya arshi na hali yeye anajua hayo mlionayo nyinyi viumbe vyake. Wa ghairu dhalika min al-ayat wal ahadith wa huwa ijma'u al-mu'minin, na hilo jambo hilo ni itifaki ya waumini wamewafikiana hilo. Muhaiminun raqibun alayhimu biwawi al-ishba, yeye Allah ndiye mwenye kuwatawala viumbe vyake. Wa dhikruhu tabaraka wa taala lilqurbi fi qawlihi azza wa jalla wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, kutaja kwake kwamba yuko karibu na viumbe vyake aliposema wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu, najibu dua ya mwenye kuomba akiniomba. Wa qawluhu innahu sami'un qarib, au wa qawlihi ta'ala innahu sami'un qarib, je, Allah ni mwenye kusikia na yuko karibu. Wa qawli nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi sahihain innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, huyo mnayemuomba, hakika huyo mnayemuomba yuko karibu na mmoja wenu kuliko shingo ya mnyama wake. Innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, hakika huyo mnayemuomba Allah azza wa jalla yuko karibu na mmoja wenu kuliko shingo ya yule mnyama wake anayempanda, kama ni farasi, kama ni ngamia. Mpandaji farasi, shingo ya farasi yule inakuwa karibu sana na huyu mpandaji. Allah yuko karibu zaidi kuliko hiyo shingo ya huyo farasi wake au mnyama wake. Wakadhalik dhikruhu almaiyati al'amma fi qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Vile vile alipotaja Allah upamoja unaoenea aliposema ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, haiwi katika mazungumzo ya watu watatu isipokuwa yeye Allah huwa ni wanne wao, wala mazungumzo ya watu watano isipokuwa yeye Allah huwa ni wasita wao, wala chini ya idadi hiyo au wala zaidi ya idadi hiyo isipokuwa yeye huwa pamoja nao aina makanu, popote walipo. Wa qawlihi azza wa jalla wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Wa kadha al-ma'iyatu al-khassa fi qawlihi azza wa jalla inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, upamoja maalumu wakati Allah aliposema Allah yuko pamoja na wenye takwa na wale ambao wanafanya mema. Wa qawlihi wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, subirini kwani Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa qawlihi li Musa wa Harun innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi nasikia na ninaona. Wa qawlihi fi qissati nabiyina sallallahu alaihi wasallam ma'a as-Siddiq radiyallahu anhu idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, wakati wao wawili wako katika pango ya Jabali Hira, idh yaqulu li sahibihi, wakati mtume alipomwambia sahibu wake Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi. Makafiri hawa hawawezi wakatuona hapa. Inna Allaha ma'ana. Kullu dhalik lam yanfi al-uluwa, aya zote hizo hazijapinga ujuu wa Allah almadhkura fi nususi sabiqa min alkitabi wassunna Wa ijma'i al-umma, nususi zilizotangulia za Qur'ani na hadithi na itifaqi ya umma, min annahu ta'ala mustawin ala arshihi ba'inun min khalqihi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Yote hayo hayapingi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, mustawin ala arshihi, mwenye kulingana sawa juu ya arshi yake, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema hupandisha maneno hayo. Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, malaika na Jibril hupanda kwake. Yudabbiru al-amra minas samai ila, anafanya mambo yote Allah anafanya mambo yote ya mbinguni na ardhini, kutoka mbinguni mpaka ardhini. Walfawqiyya atfun ala aluluwi wa huwa radifuhu fil ma'na, ay wa lam yanfi qawlahu ta'ala wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Ule ujuu wa Allah, hii ni atfun ala aluluwi, atfun ala aluluwi wa huwa radifuhu, ni maana yake nyingine. Uluu ndio fauqia, ujuu wa Allah. Ikisema alfauqia ndio uluu, ni mutaradifat fil maana, yamewafikiana katika maana. Matamshi hayo mawili yamewafikiana kimaana. Ai walam yanfi qawluhu ta'ala au qawlahu ta'ala wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Hiyo yote haijakanusha na kupinga maneno ya Allah mtukufu, na yeye ndiye mwenye kuwakihiri, mwenye kuwaghilibu, yuko juu ya waja wake. Wa qawluhu yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamwogopa Mola wao aliye juu yao. Wa qawli nabii sallam wallahu fawqa al-arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, Allah yuko juu ya arshi na hali hii anajua hayo mlionayo nyinyi. Pamoja na kwamba yuko juu ya arshi, lakini anayajua hayo mnayofanya, hayo mnayoyasema. Bal kullu dhalika haqqun ala haqiqatihi, yote hayo ni haki yako katika uhalisia wake. Wala munafata baina qurbihi azza wa jalla wa baina uluwihi, hakuna kupingana, hakuna kupingana baina ya ukaribu wake azza wa jalla na viumbe vyake na baina ya kwamba yuko juu ya arshi. Mambo haya hayapingani, yanapingana kwa viumbe. Kiumbe haiwezekani yuko hapa katika ardhi na yuko juu ya ndege, kiumbe huyo, lakini si Allah. Si Allah kwamba mtamfananisha na viumbe kwamba haiwezekani, haiwezekani yuko juu ya arshi halafu anajua kila kitu. Yeye ni muumbaji wa kila kitu, asijue vipi sasa? Kwa hiyo wengine wanamfananisha Allah na viumbe kwamba itakuwaje, itakuwaje yuko juu ya arshi na huku anaona na kujua kila kitu. Wanatia akili zao, wanaongeza akili katika sifa hizi za Allah, lakini mambo haya mawili hayapingani. Huyu ni Allah, msimfananishe na viumbe kwamba haiwezekani. Nyinyi ndio haiwezekani, sio yeye. Tumefahamu eh? Fa innahu huwa al-aliyu, yeye ndiye aliye juu, almuttasifu bijamii maani al-uluwi dhatan wa qahran au sha'na. Yeye yuko juu, ni mwenye kusifika na maana zote za ujuu kwa dhati yake na kwa kughilibu kwake na kwa hali yake. Fi dunuwihi, pia katika ukaribu wake. Fayadnu ta'ala min khalqihi kaifa sha, anakuwa karibu na viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala popote anapotaka, vyovyote anavyotaka. Wayanzilu ila samai dunya fi akhiri kulli layla wa ashiyata arafa au wa ashiyati arafa. Wayanzilu ila samai dunya fi akhiri kulli laylatin wa ashiyati arafa wa ghairi dhalik kaifa yasha, na anashuka mpaka mbingu hii ya duniani mwisho wa kila usiku, na pia anashuka jioni ya siku ya Arafa, wa ghairi dhalik, na mengineo, kaifa shaa, popote anapotaka.
Wayati lifasli alqadai baina ibadihi kaifa sha, na atakuja kwa ajili ya kupambanua hukumu baina ya waja wake siku ya Kiyama, kaifa sha, anavyotaka. Walaysa dhalika munafiyan lifawqiyatihi fawqa ibadihi wastiwaihi ala arshihi, na hilo halipingi kwamba yeye yuko juu ya waja wake, na halipingi pia kulingana sawa kwake juu ya arshi yake. Fa innahu laysa kamithlihi shay'un fi dhatihi wala fi sifatihi wala sifatihi wala af'alihi, kwani yeye hakikuwa mfano wake kitu chochote katika dhati yake wala katika sifa zake wala vitendo vyake. Wa maiyatihi al-amma, na upamoja wake unaoenea. Fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, maanaha ihatatuhu bihim ilman wa qudra, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Maana yake ni kwamba anawajua, amewazungukia kwa kuwajua na kwa uwezo wake. Kama yadullu alayhi awwalu siyaqi wa akhiruhu, kama inavyofahamisha hilo mwanzo wa mpangilio wa aya hii na mwisho wake. Wa huwa ijma'u sahaba wattabi'in kama taqaddama naqlu ijma'ihim ala dhalik. Hiyo ndio itifaki ya masahaba na waliowafuatia masahaba kama ilivyotangulia nukuu za itifaki yao juu ya hilo. Wa amma ma'iyatuhu al-khassa li ahbabihi wa awliyaihi fatilka ghairu al-ma'iyati al-amma, ama upamoja wake maalumu wa wale anaowapenda na wale mawalii wake, fatilka ghairu al-ma'iyati al-amma, huu sio upamoja ule unaoenea. Kuna upamoja ambao unaenea kwa viumbe vyote na kuna upamoja maalumu kwamba Allah yuko pamoja na wenye takwa. Sasa huo ni upamoja khasa. Wa amma ma'iyatuhu al-khassa li ahbabihi wa awliyaihi fatilka ghairu al-ma'iyati al-amma, huo sio upamoja ule unaoenea viumbe vyote. Kwa sababu gani? Fahuwa maahum bili'ana warriaya walkifaya والنصر والتأييد والهداية والتوفيق والتسديد وغير ذلك مما تجفو عبارة المخلوق عنه. Yeye yuko pamoja na hao wapenzi wake wanaompenda na anaowapenda, yuko pamoja nao kwa kuwasaidia na kuwahifadhi na kuwatosheleza na kuwanusuru na kuwapa nguvu na kuwaongoza na kuwafikisha na kuwaweka sawa na mengineo yote. Mimma tajfu ibaratu almakhluqi anhu, katika maneno ambayo tajfu ibaratu almakhluqi anhu, inakuwa ngumu misemo ya kiumbe na hayo. Wayaksuru taarifuhu dunahu, inakuwa upungufu maelezo yake. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na wenye takwa, Allah yuko pamoja na wale ambao wanampenda kisawasawa na yeye anawapenda. Qala wakafaka qawlu Allahi azza wa jalla fima rawahu anhu nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam idh yaqul, inakutosha wewe kauli ya Allah azza wa jalla katika hadithi aliyoipokea mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alhadithu alqudsi, idh yaqulu wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibbahu, ataendelea mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka ninampenda. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ninakuwa ni masikio yangu, masikio yake anayosikilia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ninakuwa ni macho yake anayoonea. Wa yadahu allati yabtishu biha, na ninakuwa ni mikono yake anayoshikia. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ni miguu yake anayotembelea. Hadha hadithun qudsiyun, hii ni hadithi alqudsi fi al-Bukhari fi kitabi ar-Riqaq babu at-tawadhu.
Wa fi baadhi riwayat wa qalbahu alladhi yaqilu bihi wa lisanahu alladhi yantiqu bihi, inakuwa ni moyo wake anaofahamia na ni ulimi wake anaotamkia. Wa maana dhalik, maana ya hayo, an yakuna jawarihu lilabdi ta'ala Allahu an dhalik uluwan kabira. Wa maana dhalik walaysa maana dhalik an yakuna jawarihu lilabdi tabarak lillahi, yani ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Maana hilo ni kuwa si kuwa, sio kuwa viungo. Wa maana walaysa maana dhalik, si maana hivyo kwamba viungo vya mtu ndiyo vya Allah tabaraka wa taala, la. Walaysa maana dhalik an yakuna jawarihu lilabdi ta'ala Allahu an dhalik uluwan kabira, si kwamba viungo vya Allah au hiyo hayo aliyosema Allah kwamba ninakuwa ni masikio yake anayosikilia, kwamba mtu anapewa kusikia kwa Allah, la, sio maana hivyo. Wa innamal muradu anna man ijtahada bitaqarrubi ila Allah azza wa jalla bil faraid thumma an-nawafil, muradi wake ni kwamba anayejitahidi kujiweka karibu na Allah azza wa jalla kwa kufanya mambo ya faradhi, mambo ya lazima, kisha kufanya mambo ya sunna, kharabahu ilayhi, Allah humweka karibu naye. Qarrabahu ilayhi waraqahu min darajati al-iman, humpandisha katika daraja ya iman, ila darajati al-ihsan, kumpeleka katika daraja ya ihsan, ndiyo daraja kubwa katika maratibu din. Fayasiru ya'budu Allah ala alhudhur, anakuwa na maabudu Allah pamoja na mahudhurio ya moyo, walmuraqaba, na kumchunga Allah, kaannahu yarahu, kama kwamba anamuona Allah, anafanya ibada kama anayemuona Allah. Fayamtali'u qalbuhu bimaarifati llahi ta'ala wa mahabbatihi wa adhamatihi wa khawfihi wa mahabatihi wa ijlalihi, moyo wake unajaa kumjua Allah tabaraka wa taala na kumpenda, unajaa kumwogopa Allah na kumtukuza, wal unsi bihi washauqi ilayhi, kuliwazika naye na kuwa na shauku naye, hatta yasira hadha alladhi fi qalbihi min alma'rifa mushahadan lahu bi'aini albasira, mpaka yanakuwa haya ambayo yako katika moyo wake ambayo ni kumjua Allah yanakuwa ni yenye kuonekana kwa jicho hili linaloona. Ni daraja, anakuwa na daraja ya juu kabisa mtu anayejikurubisha kwa Allah kwa mambo ya faradhi na sunna, anakuwa karibu sana na Allah na Allah anampandisha daraja ya ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Ni daraja ya juu. Daraja ya juu ni wachache walio na daraja hii katika sisi. An ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hii ni daraja ya juu katika maratibi din. Baada ya hiyo ndio inakuja iman. Baada ya iman ndio alislam. Alihsan thumma aliman thumma alihsan. Daraja ya alislam ni daraja ya chini, daraja ya juu kabisa ni hiyo ya alihsan. Qala wa ila hadha almaana ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawlihi ahibbu Allaha min kulli qulubikum. Kwa maana hii ndiyo Mtume sallam anasema, anaashiria kwa kusema ahibbu Allaha min kulli qulubikum, mpendeni Allah kwa nyoyo zenu zote. Ahibbu Allaha min kulli qulubikum, mpendeni Allah kwa nyoyo zenu zote. Famata mtala alqalbu bi'azamati Allahi ta'ala maha dhalika min alqalbi kullu ma siwahu, popote moyo utakapojaa kumuadhimisha Allah tabaraka wa taala, hilo linafuta katika moyo kila kisichokuwa yeye kinafutika katika moyo. Walam yabqa lilabdi shay'un min nafsihi wa hawah, haitabakia kwa mtu kitu chochote katika nafsi yake na hawa zake, Hatatanguliza mapenzi ya nafsi yake, hatatanguliza hawa zake, anamweka mbele Allah azza wa jalla kila mahali. Wala iradata illa lima yuridu minhu maula, hatataka isipokuwa jambo ambalo anamtakia Mola wake. Fahinaidhin la yantiqu alabdu illa bidhikrihi wala yataharaku illa biamrihi. Hapo sasa, wakati huo ndipo mtu hatamki isipokuwa kwa kumtaja Allah, hataharak isipokuwa kwa amri ya Allah. Fa in nataqa nataqa billah wa in sami'a sami'a bihi wa in nadhara nadhara bihi wa in batasha batasha bihi. Akitamka anatamka kwa ajili ya Allah, akisikia anasikia maneno ambayo anayapenda Allah, akiangalia anaangalia kwa ajili ya Allah, akishika anashika kitu kwa sababu ya Allah. Fahadha huwa almuradu biqawlihi azza wa jalla kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Waman ashara ila ghairi hadha fa innama yushiru ila al-ilhadi min al-hululi wal-ittihad wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu. Anayeashiria isiyokuwa hivi, huyu anaashiria kwenye ilhad, upotofu. Upotofu gani? Min alhulul wal ilhad. Itikadi ya hulul na ittihad ni itikadi ya makafiri. Itikadi ya alhulul ni kuitakidi kwamba Allah anaingia ndani ya baadhi ya viumbe vyake, Allah yuko ndani yao, kama Wanasara wanaodai kwamba Allah ameingia ndani ya Isa ibn Maryam. Sufia nao wanadai kwamba Allah yuko ndani ya nyoyo za mashehe wao. Hiyo ndio aqidatul hulul. Na aqidatul ittihad ni kuona kwamba kila unachokiona, kila unachokisikia, Allah yuko ndani ya kila kitu, ni Allah, kila kitu ni Allah. Wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, na Allah na mtume wake ni wenye kuepukana na itikadi hizo za kikafiri. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.